Kwa majina naitwa Mr. Ray Peter Mark. Ni CEO wa taasisi inayojulikana kama The Young World Feeders. Ni taasisi ambayo inajishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji wa bidhaa za mboga mboga, lakini vile vile tunafanya small scale ya ufugaji wa samaki aina ya kambale pamoja na sato. The Young World Feeders inapatikana Dodoma, makao makuu, karibia na hospitali ya St. Gemma. Lakini sasa nini ama kwa nini The Young World Feeders? The Young World Feeders vision yake ni kuwa moja kati ya mradi utakao kuja kuongoza Afrika ifikapo mwaka 2050 kwenye swala zima la uzalishaji wa chakula, uhifadhi, uuzaji, usambazaji pamoja na usafirishaji. Lakini kupitia ule mnyororo mzima wa thamani wa kilimo, mifugo na uvuvi, tuweze kutoa ajira kwa vijana wasomi na wale ambao sio wasomi, huku tukiamini kwamba kilimo, mifugo na uvuvi ndio sekta pekee zenye uwezo wa kuja kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa wakati huo huo kuweza kutengeneza ajira nyingi sana za vijana wasomi na wale ambao sio wasomi kama nilivyoweza kuelezea hapo mwanzoni.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.